Lengo la kutembelea mradi huu ni kuja kujionea maendeleo ya ujenzi wa Magomeni Quarters. Kwa hiyo nimekuja nione kama maagizo yalivyotolewa na kama mradi unavyotaka iwe. Kwanza kuangalia maendeleo ya ujenzi, kuangalia ubora wa ujenzi, lakini pia kuona kama tutakamilisha haya majengo kwa muda ambao tumejiwekea. Kitu ambacho nimekiona kwa kweli binafsi nasema nimefarijika sana kwamba mradi unakwenda vizuri sana, mradi unakwenda kwa ubora ambao tulikuwa tunautarajia, lakini kubwa ni kwamba mradi huu unatekelezwa na mamlaka ya ujenzi ambayo ni mamlaka za serikali, na waliosimamia mradi huu ni Watanzania ambao ni mradi wa aina yake kusimamiwa na Watanzania kwa ubora huu. Kwa hiyo mimi nimefarijika sana kwa hilo. Kwa mujibu wa wanaoendelea na ujenzi ni kwamba ifikapo mwezi wa 4 mwaka huu ujenzi wa hapa utakuwa umekamilika, na baada ya hapo ujenzi kukamilika, taratibu zitaanza za wale waliokuwa wanaishi hapa kuja kuanza kuishi kwenye haya majengo mara tu baada ya kukamilika mwezi wa 4. Kama nilivyoarifiwa, lakini hata mimi baada ya kukagua, kwa sababu ujenzi uko 91%. Kwa hiyo sasa hivi kinachofanyika ni kumalizia tu ule ujenzi ambao na nyinyi mmeona. Kwa hiyo tuna uhakika kuanzia mwezi wa 4 wananchi waliokuwa wanaishi hapa, ambao hata ningekuwa mimi ningetamani kuja kuishi hapa, kwa sababu hali imebadilika kabisa ukiangalia hali ilivyokuwa na sasa. Na mimi kitu ambacho kwa kweli ningetamani sana kama ingetokea tungekuwa na kajengo kaliko kuwepo, halafu tuwe na mijengo hii mikubwa ambayo ipo sasa hivi. Bahati mbaya nasikia wakati wanaanza hayo majengo ya zamani yalikuwa hayapo. Sasa rai yangu kwa watu wa TBA ni kwamba waendelee, kwamba sasa hii ameonyesha tu Mheshimiwa Rais kwamba inawezekana. Nadhani tulizoea majengo kama hayo, tunasema wamejenga Wachina. Hapa hakuna kitu kinaitwa Mchina, hakuna kitu kinaitwa mzungu, ni hawa hawa wataalamu wetu wamesanifu, wamebuni, wamesimamia na sasa wamejenga. Na thamani ya majengo haya mnayoiona yote ni bilioni 50. Kwa nini yamekuwa bilioni 50? Kwa sababu ya maono ya Mheshimiwa Rais kwamba Watanzania wanaweza. Kwa hiyo hatuna mtu wakati, ni hawa hawa viongozi ambao wamesimama. Tungekuwa pengine tumetumia kandarasi za nje, tungekuwa tunaongelea pengine bilioni 80. Kwa hiyo rai yangu kwa watu wa TBA kwamba waendelee kwenda kwenye maeneo mengine, wakawekeze, wakajenge, na Watanzania waone kwamba sasa nao wanaweza kaishi kwenye majengo mazuri na mapya. Zamani kama mliofuatilia, watu wa familia walikuwa na chumba kimoja na sebule, lakini leo kuna vyumba viwili, kuna sebule, kila mtu ana choo chake, kila mtu ana bafu lake, kila mtu ana jiko lake, kila mtu ana sehemu ya kuoshea. Kuna maeneo ambayo unafika utakuwa unasajiliwa, unaingia, kuna sehemu ya watoto kucheza, viwanja vinatengenezwa, kuna viunga vizuri ambavyo watu watakuwa wanakaa, wanapumzika. Na hawa walikuwa ni watu wanyonge sana. Kwa hiyo ina reflect yale maneno ya Mheshimiwa Rais kwamba hawa watu wa chini ndio anaowajali, na sasa nao wataona kwamba sasa wanaishi kwenye majengo kama haya. Kwa hiyo nawatoa wasiwasi kwamba wataendelea kuishi hapa na bado TBA itaendelea kujenga majengo mengine.
Ni kweli ni mradi mkubwa, na kama ambavyo tulitoa taarifa kwa Mheshimiwa Naibu Waziri wakati amefika, wakati tunampa taarifa ya mradi, ni 91% ya mradi katika utekelezaji, na mambo yaliyobakia ni kazi za kumalizia finishing work. Kwa hiyo matarajio ni kama ambavyo tumekwisha sema, tumemweleza Mheshimiwa Naibu Waziri, mwezi wa 4 tunatarajia kukamilisha na kukabidhi. Nadhani mmepata nafasi ya kutembelea maeneo mbalimbali, mandhari ya nje, lakini maeneo ya ndani ambako tunafanya finishing, na tunashukuru kwamba tuna fedha za kutosha kukamilisha. Nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri, fedha tumepata, vifaa vipo, na kama ambavyo meneja wa mradi alikuambia ni kwamba utekelezaji wa hapo umekuwa ukifanyika usiku na mchana, kwa maana halisi ya usiku na mchana. Kwa hiyo tunavyosema mwezi wa 4, tumejipanga kukamilisha mwezi wa 4.